Mambo vipi?
Safi kaka.
Hali
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
na wazidi kuongezeka tu mwananchi.
Maisha magumu.
Ugumu gani wakati kila siku nashinda kaka?
Naona kilo ya mchele 3,000 mjomba.
Mimi nikajua maisha magumu kwenye soka.
Kule kuna raha.
Kuna la.
Sema tu Metacha ndio atunyima raha. Tunataka tumpeleke Simba. Hizo tabu ndio imezoea Simba.
Mnataka mumpeleke juu ya jirani. Sasa hivi naona mmekuja na Bakadei bana. Bakadei.
Mwendo wa msuli.
Mmetoka kufungwa na CR Belouizdad, mnakuja kwa Mkapa na nguvu ya Bakadei.
Ndio.
Vipi nazungumziaje kwanza?
Pagumu hapo.
Bakadei, mmeita Bakadei, mnacheza na Al Ahly.
Mjomba tunacheza naye ila pagumu hapo, tunaomba Diara adake. Akidaka Metacha, tunapigwa nyingi.
Sasa mchezaji mmoja tu atasababisha mfungo.
Simwehu yule adaki mipira yule.
Metacha.
Metacha hamna kipa. Tunataka tumpeleke kwa ndugu zetu wana Simba kwa mkopo.
Mpushi huko moja kwa moja.
Wao ndio wamezoea hayo maumivu, sisi hamna. Tunataka tumtoe kabisa.
Si. Na mechi kuitwa Bakadei ambapo mtavaa vinjungi nini shehe na magani fulani hivi. Unaona hamasa hii pengine inaweza ikachagiza ushindi katika mchezo huo muhimu dhidi ya Al Ahly.
Ushindi kwa kweli tunamwomba nani Metacha adake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Diara adake. Lakini kwa ndugu yetu Metacha, itakuwa bakadei ya kubakwa sisi. Itakuwa Kabisa.
Kama anataka Metacha.
Hatokei mipira kakaa golini kama anadaka penalti. Hamna uzima hapo.
Lakini mna Misheli tena.
Michelle yeye kweli.
Misheli yupo na ni mzuri na anatumia miguu pia, footwork.
Kweli mzuri ila sasa nashangaa wampangi, sijui kwa nini. Huwezi jua.
Kwa hiyo niambie wewe mechi unaionaje kwamba endapo kidaka Diara ushindi lazima?
Kawaida kwa Mkapa pale hatoki mtu pale. Kwa Diara yule jamaa anajituma.
Anachezesha timu nini?
Yaani anapeleka mashambulizi mbele. Yaani yule yuko vizuri. Sio kama ndugu yetu. Huyu ndugu yetu kwa kweli la tulaza na viatu.
Taarifa zilizopo ambazo zimetoka hivi karibuni kwamba uwezekano upo mkubwa wa kucheza kwenye mechi dhidi ya Real Diara.
Upo
Ni mkubwa akacheza.
Tutashukuru na tunamuomba kocha ampange.
Ili kusudi pengine mechi kuwa rahisi.
Na sisi tulainishe kidogo.
Mmetoka kupotea dhidi ya CR Belouizdad. Unafikiri itakuwa rahisi kukubali ninyi kufungwa katika uwanja wa Mkapa na Al Ahly hata kama timu kubwa?
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo na mpira una matokeo matatu. Ndio maana sisi wanayanga hatuna kelele, tunajua mpira. Mpira una matokeo matatu. Usiseme kila siku utafunga, utafunga nini. Kwanza wale wenzetu mpira wameanza zamani na mpira wanaojua. Sasa sisi bado japokuwa tunaenda tuko lakini bado. Kwa hiyo hapa ni dua nyingi ndio zitumike.
Dua nyingi.
Na dua nyingi.
Lakini wachezaji si mnao lakini.
Kwa wachezaji mjomba tunao, ila kipa ndo shida pale. Metacha mjomba yule anakaa kwenye 18 anasubiria mpira kabla ya kutokea mpira unapigwa kwenye kona kule. Mjomba tatizo hilo.
Kwa shida yani wewe una wasiwasi na Metacha tu.
Namuogopa sana. Kwanza nikimuona tu mpirani siku yenyewe kapangwa, itakuwa ngumu hata kwenda kuangalia mpira.
Kisa Metacha.
Yule hamna kitu.
Kwa hiyo ukiangalia safu ya ulinzi kina Bakina Ndoma Mnyeto, wachezaji wengine nini?
Kule kwingine mjomba ni jeshi hilo. Jeshi liko vizuri hilo. Ni golini tu hapo. Akikosekana Metacha ni kosa kubwa sana.
Diara.
Akikosekana Diara pale, akidaka Metacha pale ni kosa kubwa sana bwana.
Kwa hiyo kama tadaka, wasiwasi itakuwa nyingi kwa upande wako.
Mjomba hata 7 au kama zile za mtani 5 zinaweza zikarudi.
Kizembe kweli hivyo tano. Tano sio mchezo.
Sasa kipa si anakaa, mpira unapigwa yeye anaanguka, na wale wanacheza mpira kwa kuangalia rekodi. Wanaweza kaanza kupiga tu mipira golini na yule adaki. Mpira unapigwa na yeye anapiga mipira mirefu.
Piga mpira
Yule anaanguka huku mpira unapita huku. 5 zitatuhusu.
Tano, tano nyingi sasa.
Kawaida mchezo ndivyo ulivyo. Mbona ndugu zetu wamezoea.
Yaani unapokuwa unasema kwamba tano zitakuwa rahisi, ni kama vile unaogopa hivi, unaogopa Ahly.
Wale siwaogopi. Kikosi changu ni bora na kiko vizuri, lakini sasa kwa golikipa huyu niliyemuona huku kimataifa, yule tutapigwa 5.
Kwa hiyo inatakiwa sidake hiyo.
Yule hapana. Bora hata ajaribu Msheri kama Diara bado atakuwa anaumwa.